Leo tunaye mgeni mahali hapa, ni mchungaji, ni rafiki yangu, lakini ni ndugu yangu wa agano kabisa. Andaa moyo wako kupokea, kwa sababu Biblia inaeleza wazi maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Basi unaweza ukasimama kwa heshima sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Azaria Kasunga. Haleluya. Karibu sana Bwana Azaria Kasunga. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimia kwa jina la Yesu aliye hai. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Ninamshukuru Mungu sana aliyenipa nafasi nzuri kama hii ya kuwepo mahali hapa. Mungu ni mwema sana. Unajua, ukisoma maandiko Biblia inasema siku moja Yesu akawakalisha wanafunzi wake wote, akachukua mkate. Alipochukua mkate akaumega, akawapatia, akasema kuleni, huu ndio mwili wangu. Lakini pia akachukua divai akawapatia, akasema nyweni. Maana yake nini kusema haya? Maana yake ni kwamba Mungu kuna vitu amevigawa kwa mtu tofauti tofauti. Alichukua mkate mmoja akaugawa, akamgawia kila mtu kipande, kuashiria kwamba ule mwili wa Yesu kipande kingine kiko kwa huyu, kingine kwa huyu, kingine kwa huyu, kingine kwa huyu. Kwa hiyo ili ule mwili wa Yesu wote lazima kuna kipande utakipata kwa mtu mwingine. Na ndio maana baba yenu akaona ni vyema angalau na mimi kuna kipande kangu nije niwapatie. Haleluya. Haleluya. Yesu wetu ni mmoja, lakini ndiye aliyetugawa vipande. Na hilo alifanya Yesu ili tuweze kuheshimiana. Kwa sababu alijua kabisa kwamba angempatia kila mmoja kipande kizima, angekuwa hamna anayemhitaji mwingine. Lakini kwa sababu alichukua kipande kingine akampa huyu na kingine yule, kuna mahali ili upite lazima kuna mtu unamhitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kwa habari ya kumtafuta Mungu. Tusome kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliopokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Bwana asifiwe sana. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Haleluya. Kuna jambo ambalo nimejifunza hapa, natamani na wewe ujifunze. Maandiko anasema ufalme wa mbinguni Utakapofanana na wanawali 10. Neno wanawali ukilifasiri maana yake mabikra. Niyo naangalia chini wakati naongea. Mabikra maana yake ni wanawake wasiowajua wanaume. Sasa kwa zamani neno bikra lilikuwa linatumika watu ambao wamejiweka dhatiti kwa ajili ya Mungu. Ndio maana liko andiko nasema atamtengenezea Bwana watu wenye bikira safi. Maana yake watu ambao wamejidhatiti kwa ajili ya Mungu peke yake. Kwa hiyo kibibilia mwanamke anapokuwa na wanaume wengi wengi anahesabika kwamba amechafuka. Kwa kibibilia inaposema wanawali maana yake watakatifu. Ndio maana Mariamu alihesabiwa kuwa ni mtakatifu kwa sababu alikuwa ni bikira. Sasa hawa maandiko yanasema ni wanawali 10, maana yake mabikira 10. Kwa lugha nyingine watakatifu 10. Yesu alikuwa anaongea maneno haya kwa mafumbo. Alikuwa akaona sio vyema aseme waliookoka au aseme watakatifu, akaona aseme wanawali. Kwa hiyo ukisoma hapa habari ya wanawali inamaanisha watakatifu, watu ambao wameamua kumcha Mungu kabisa, tena Mungu peke yake. Ni watu ambao wamekataa kujichanganya. Yaani wao mioyo yao imeamua kumwabudu Mungu tu, imeamua kumshika Mungu, haitegemei kingine zaidi ya Mungu. Lakini kuna jambo la ajabu ambalo nimelisoma hapa, nitaliongea kwa hekima kidogo ili nisije nikamkwaza mtu. Linasema katika hao wanawali wa 10, watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kumbe unaweza ukaokoka alafu kumbe ni mpumbavu. Mengine niwe naongea huko naangalia kwingine, maana kumbe unaweza kabisa ukajidhatiti kwa ajili ya Mungu, ukasema mimi ni mtakatifu wa Mungu, ukawa unasali. Maana maandiko yanasema hao wanawali wakaingia kwenye ile nyumba ya harusi wakimngojea bwana harusi. Kwa maana yake kwamba wameingia kanisani wanamngoja Bwana. Lakini cha ajabu Yesu anasema wapo wenye busara na wapo wapumbavu ndani ya nyumba moja, na wote ni mabikira. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtakatifu lakini Bwana asifiwe sana. Maana maandiko anasema, ni Yesu alisema, sio mimi. Nimekusomea hapa, Yesu amesema kuna wanawali watano wenye akili. Unaposema wanawali maana yake mabikira, na neno mabikira maana yake watakatifu, watu wasiojichafua, wameamua kumcha. Lakini maandiko yanasema wapumbavu. Kwa hiyo unaweza ukaridhika na utakatifu wako ukafikiri ndio umemaliza. Kumbe mbingu zikikuangalia hazikuoni kama unavyojiona. Anasema walikuwepo wanawali watano wenye akili ambao wenye busara na watano wapumbavu. Lakini cha ajabu maandiko anasema wote hawa 10 walikuwa wameenda kumsubiri bwana harusi, ambaye huyo bwana harusi kibibilia maana yake ni Bwana wetu Yesu. Kama vile ambavyo wote tumekuja hapa kumsubiri Bwana wetu nani? Yesu. Na ukisoma Biblia hapa chini nasema hivi, anasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Bwana asifiwe sana. Anasema hata bwana harusi alipokawia, bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Ukitaka kujua utakatifu wako ni wenye busara au ni wa upumbavu, sio kuabudu, sio kwenda kanisani, bali bwana harusi akikawia, unachokisubiria kikichelewa. Ndio maana unashangaa hapa kanisani walikujaga watu, ikianza kuabudu machozi yanamiminika, zikianza step wanacheza mpaka unahisi hawa ndio malaika.
Lakini walipoona muujiza umekawia, ndio utawajua ni wenye busara au ni wapumbavu. Kuna watu walipoanza kuabudu ukahisi hawa ndio wenyewe, yani mimi mwenyewe hapa nimekuja kuzuga, ila hawa ndio wenye kanisa na hawa ndio wenye Mungu. Maandiko yanasema wapumbavu hauwezi kuwagundua kwa taa, maana nao wana taa. Hauwezi ukawagundua kwa mafuta, maana kwenye taa zao nao kuna mafuta. Lakini ili uweze kuwajua bwana harusi akikawia, wanachokitaka kikichelewa, walichokikusudia, waliambiwa labda na baba yao wa kiroho, utapona kansa, utapona HIV, utapona TB, wakashangaa bado hawajapona. Ndio utajua nani mwenye busara na nani ni mpumbavu. Maandiko hayatuonyeshi wapumbavu kwa kuingia kanisani au kwa kuwa watakatifu. Yanasema bwana harusi alipokawia. Yaani ukitaka kujua yupi ni mwenye busara na yupi ni mpumbavu, anachokitaka kikichelewa, alichokilenga kikichelewa. Aliambiwa tutakuwa na huduma kubwa itatikisa dunia nzima, anashangaa bado anajiona wako wale wale. Ndio utajua kwamba ana busara. Aliambiwa kabisa, yani mtumishi wa Mungu huyu akikuwekea mkono unapona. Akichelewa ndio utajua ana busara au ni ile ni. Mimi simalizie na wewe mwenyewe unaweza kusema, maana wewe unajua. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema Bwana Yesu siku moja akaambiwa, Lazaro umpendaye hawezi. Sikia vizuri kauli, sio anayekupenda, unayempenda hawezi. Maana yake kuna hali inamsumbua. Wako watu kwenye dunia hii wanafikiri kwa sababu kuna mambo wanapitia basi Yesu hawapendi. Biblia inasema kabisa kwenye kitabu cha Yohana kwamba wanamwambia Yesu, yule umpendaye hawezi, lakini anapendwa na Yesu. Tunaomba uje kumponya. Hawezi. Tunaomba uje kumsaidia yule umpendaye. Hebu tusome mara moja. Tusome kitabu cha Yohana 11 mstari wa 3. Au naanza mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Sio anayekupenda, unayempenda. Wako watu wakiona hawawezi wanahisi Mungu hawapendi, wanahisi Yesu hawapendi. Mbona siwezi? Mbona pambana biashara inashindikana? Mbona nimetafuta mtoto sijapata? Nimetafuta kupona sijapona. Lakini kumbe bado kauli imebaki pale pale, Yesu anakupenda. Hata kama unaona kabisa bado hujaweza kubarikiwa, lakini Yesu bado kauli imebaki pale pale, anakupenda. Maandiko anasema wakamwambia umpendaye hawezi. Bwana asifiwe sana. Niendelee. Biblia inasema hivi, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usisahau hiyo kauli. Anasema ugonjwa huu sio wa nini? Sio wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa nani? Ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake la Lazaro. Kwa Yesu alimpenda Mariamu, alimpenda Martha, alimpenda na Lazaro. Lakini huyu Lazaro hawezi. Na ndugu zake wameshatuma ujumbe kwa Yesu na umemfikia kwamba ndugu yetu huyu ambaye unampenda hawezi. Lakini sikiza hapa habari. Anasema hivi, kisha baada ya hayo, anasema basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Ameshaambiwa kabisa kuna mtu hawezi. Ni kama vile ambavyo leo taarifa imeshafika kwa mchungaji kwamba unaumwa, alafu unashangaa kuna ukimya kabisa. Hakuna simu, Hakuna message, hakuna mshirika kutumwa. Alafu mchungaji anakuambia mimi nakupenda mwanangu. Ukitaka kujua nani ni mwenye busara na nani ni mpumbavu, chelewa. Ulikuwa unategemea atafika sasa hivi akisikia naumwa nimezidiwa, hajafika. Ulikuwa unategemea ndugu zako watakuja kukuona, wapendwa wenzio, hawajaja. Maandiko anasema aliposikia Yesu kwamba Lazaro hawezi, Biblia inasema alikaa pale pale siku mbili. Hebu imagine, hebu fikiria kibinadamu kwamba unaumwa, umezidiwa na kuna mtu nahisi anakupenda, alafu taarifa imemfikia na uwezo wa kukusaidia nao, uwezo wa kukupa hela nao, uwezo wa kukuponya nao, alafu unashangaa kuna ukimya, siku mbili zimepita. Kachelewa. Kwenye kuchelewa hapa tunajua nani mwenye busara na nani ni nani. Naendelea. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema hivi. Anasema kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Nisikize vizuri. Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo nataka nikwambie leo. Ni la muhimu sana ukiwa kanisani. Ni la muhimu sana ukiwa unaabudu. Maandiko anasema wakampa taarifa Yesu kwamba yule umpendaye hawezi. Lakini Yesu hakuondoka, akabaki pale pale siku mbili. Na maandiko anasema Yesu akajibu akasema, ugonjwa ule sio wa mauti. Lakini chini hapa jambo la ajabu inasema Lazaro akafa. Na huku juu amesema ugonjwa huu sio wa kifo, lakini bado Lazaro alikufa. Hey. Wako watu leo wakisikia mchungaji amemwombea mtu hajapona bado wanaanza manunguniko. Ah, unajua hana upako. Ah, siku hizi amechoka. Naanza kufungulia kwanza habari za Yesu. Yesu mwenyewe kuna mtu akasema hata kufa na akafa. Maandiko anasema akakaa siku mbili, yule alikuwa hawezi, sio tena hawezi, amekufa. Mara ya kwanza alikuwa saizi, na Yesu alisemaje? Sio ugonjwa wa mauti huyu, hawezi kufa huyu. Lakini cha ajabu akafa. Kilichomuua ni Yesu kuchelewa. Wakati mara ya kwanza anaambiwa Yesu amepewa taarifa, alikuwa anaangalia mlangoni aone Yesu anapokuja, aone msaada wake unapokuja. Akashangaa msaada huoni, akafa. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Na ndio maana maandiko anasema, Zaburi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, nione msaada wangu unatokea wapi. Sikia nikwambie kitu. Pale chini anasema msaada wangu u katika Bwana. Lakini yeye anasema nitainua macho nitazame milima. Kwa nini ameweza kuangalia milima? Baada ya kuona huyo anayetakiwa kumsaidia amechelewa. Ameanza kuangalia na kwingine. Ndio maana kuna watu leo unashangaa alikuwepo hapa, sasa tena hayuko hapa. Maana ameona alichokuwa anakitaka kimechelewa. Na kuna wengine shangaa bado wapo, lakini mguu mmoja ndani mwingine nje. Katikati anakwenda huku, Jumapili anakuja huku. Kwa maana anaona kile anachokisubiria kimechelewa. Kumbe kuchelewa nako ni kwa Bwana. Mungu anataka kujua ni nani ni mwenye busara na ni nani ni mpumbavu. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa waliookoka wapumbavu. Uwe mwenye busara katika jina la Yesu. Nasema uwe mwenye busara katika jina la Yesu. Ningekuwa machimbo angetika amina kuliko amina yako. Sema amina. Maandiko anasema Yesu akachelewa mpaka Lazaro anayempenda akafa.
Ni mangapi kwenye maisha yako mpaka leo Bwana hajafanya? Haimaanishi hajasikia maombi yako. Haimaanishi Yesu hayupo. Liko jambo Bwana anaangalia ndani ya maisha yako, akuone kama ni mpumbavu au mwenye busara. Nasema Bwana akupe neema uwe mwenye busara katika jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa wanaopotea, usiwe miongoni mwa wanaoshindwa, usiwe miongoni mwa wanaokata tamaa. Maandiko yanasema siku za mwisho upendo wengi utapoa, lakini atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Nasema ningewaona wavumilivu wanasema amina. Ningewaona wanaovumilia wanasema amen. Hey! Hey! Woo! Hebu kaa. Bwana asifiwe sana. Si kama unanielewa. Kuna wakati Yesu anachelewa ili akuone uliyekuja kanisani ni mwenye busara. Ndio maana ukisoma hata Biblia kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema wazi kabisa, Adam alipokuwa peke yake mwenye bustani, Mungu akasema si vema mtu huyu awe, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maandiko sasa baada ya kusema hivyo Bwana akamfanya nani? Akafanya nani? Nani msaidizi? Kweli? Ni kweli? Ngoja tusome. Mbona mimi sijaona kama ni Eva? Ngoja niangalie tuone, labda itakuwa ni Eva eti. Tusome kitabu cha Mwanzo 2:18. Anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Wewe uliyesema Eva sijui umeliona wapi? Mungu aliposema msaidizi, wengi wanafikia alisema mwanamke. Maandiko yanasema akafanya wanyama wa msituni kwanza. Na huko amesema anataka msaidizi wa kufanana naye. Maandiko yanasema akafanya wanyama wa msituni. Anasema hivi, na ndege wa angani akamletea Adam ili aone atawahitaji. Yaani kabla Adam hajaletewa Hawa, kwanza wakaja wanyama. Mungu ana buy time amuone aliyemuumba na busara au mpumbavu. Aya. Viko vitu Mungu analeta, anataka akuone ni mwenye busara. Maandiko yasema aliposema msaidizi akaita mwanamke. Na ndio maana wako watu wengi leo wakipiga magoti kanisani, wakishaomba wanainuka wanaangalia majibu yanatokea wapi. Na wakiona haijafika wanasema Mungu hayuko hapa. Ni sawa na mwanamke ambaye siku hiyo hiyo amepata mimba, anataka kuzaa siku hiyo hiyo. Akiona hajazaa anasema mimi sina mimba. Kumbe viko vitu Mungu anachelewesha chelewesha ili akuone una busara au ni mpumbavu. Anasema Bwana akupe neema ujifunze kujua nyakati za Bwana katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Hakufanya kwanza mwanamke, akafanya kwanza nini? Akampelekea Adamu. Hebu piga mahesabu wanyama walivyo wengi duniani. Adamu aliwaona kwa muda gani? Anakuja simba, na Mungu anajua simba sio wa kwake. Anakuja mbuzi, mbuzi kabisa sio mwenyewe anayefanana naye. Anakuja ng'ombe, wanakuja kuku nao wanakuja pale. Na Mungu huko anajua kabisa kwamba huyu si anayefanana naye, lakini amemletea amuone ni mwenye busara au ni mpumbavu. Unafikiri vingapi kwenye dunia hii ya leo watu wameletewa kabla hawajapata majibu ya Mungu wamevichukua? Kwa nini? Kwa sababu busara iko ndani yao. Kibibilia busara ni uwezo wa kuvumilia, uwezo wa kukaa katika wakati wa Bwana mpaka lile jibu ambalo Bwana amelikusudia likatokea. Nasema unaweza ukawepo mahali sahihi, lakini wakati wa Bwana hujafika. Bwana akataka uone uvumilivu wako, na kama umeshindwa kuonyesha uvumilivu, Mungu anakuchanganya miongoni mwa wanawali. Lakini Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Bwana akamletea wanyama wote Adamu. Alipomletea wanyama wote, maandiko yanasema akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na wanyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Adamu japokuwa walikuja wote, lakini akasema bado. Aliendelea kusubiria. Je, angefia kwa nyani?
Akasema kwa sababu huyu nyani ana miguu kama hii, ana mikono kama hii, alafu mkia huyu, kwa sababu kuna manyani ambayo hayana mkia. Mbona kama tumefanana fanana hivi? Ndio angemchukua huyo. Ndio angekuwa wa kwake huyo. Lakini kumbe hajui nyuma ya pazia kuna kitu kingine Mungu anakiandaa. Lakini anasubiri aone uvumilivu wako. Anasubiri auone unavyoweza kuvumilia wakati ambao Bwana amekupatia. Watu wengi kwenye maono ya sasa hawawezi kushikamana na wachungaji zao. Hawawezi kushikamana na baba zao. Wanataka tu wafike watoboe. Wakiambia Mungu atatuinua, atupe TV, wanataka kesho wakute TV hii hapa. Wakute redio hii hapa. Mungu hawezi kufanya hivyo kwa sababu ataruhusu na wanafiki waingie. Lazima Mungu atoe muda ili achuje wale ambao anajua ni wanawali lakini wapumbavu, ili wanaoingia kwenye safina wale wote ambao Bwana amewakusudia. Nasema vumilia mpaka mwisho ili uone wokovu wa Bwana kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu sema amina. Mimi nakuambia ukweli kabisa. Mungu angekuwa anafanya puu, tungekuwa tumjui yupi mcha Mungu, yupi sio mcha Mungu, yupi anakupenda kweli, yupi hakupendi kweli. Mungu anaporuhusu vitu vingine viingie kwenye mchakato ili vichelewe chelewe, lengo anataka kuchuja. Wanafiki hawawezi kuvumilia, watakuja tusema amina. Hey, hey. Wanasema mbona bado vile vile tu. Hey. Mbona vile vile tu. Hey. Anakuja siku moja, ukimwambia hivi sasa, nipo mtumishi, ni vijimambo tu vimenisumbua ila nipo. Kumbe tayari ameanza kuangalia kwingine. Sasa Mungu alijua angefanya puu huyu, mngeshangaa mmekomana naye mpaka mwisho. Kumbe kiundani wake hayuko na nyinyi. Sasa Mungu ili aweze kupata watu halisi, apate watu wanaokusudia, kuna mambo huwa anasubirisha kwanza, kuna mambo huwa anachelewesha kwanza, kuna baraka anazichelewesha kwanza, kuna neema anaichelewesha kwanza, ili akuone kwamba unafaa au haufai. Kwa hiyo kama wewe utataka baraka za Mungu ziibuke tu pu pa pe, utakuwa ni miongoni mwa wanawali, utamalizia mwenyewe baadaye. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo changamoto ambayo watu wengi wameshindwa kumuelewa Mungu. Na Mungu alivyo ajabu, hata ukimzidi spidi, majibu atatoa kwenye wakati aliokusudia. Hata kama wewe una mbio ukampitiliza Mungu, twende Mungu, twende Mungu, yeye kama mwendo wake ni huu, ndio mwendo huo huo. Ukifika inabidi ukae umsubiri mpaka afike. Na akifika anaweza katulia kwanza anywe maji kabla hajakupa majibu yako. Kwa hiyo kumkimbia Mungu mbele, kumtangulia, kukufanyi Bwana akupe majibu yako. Atakupa ndani ya wakati ambao Bwana amekusudia. Na ameweka wakati ili kuvipima vitu. Ameweka wakati ili kuipima mioyo. Ameweka wakati ili kupima nafsi za watu. Ni akina nani ambao ni sahihi kwenye maisha yako na ni nani ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu mwenyewe amesema kuna wanawali wapumbavu. Je, ingetokea bwana harusi amefika muda huo ungewajua wapumbavu? Si ungesema wote wako sawa? Ndivyo ilivyo. Ndio maana hata wakati mwingine kwenye urafiki, wewe fuatia urafiki wote ambao umekuwa nao. Mnapoanza mnashangaa wote ni wema. Mnagonga vizuri. Mungu anataka ili mjuane, anawapa muda. Mkisonga mbele unashangaa kuku wewe. Ndio unajua kwamba kumbe huyu sio rafiki mwenyewe. Lakini hata anafika ulihisi kama ndio huyo huyo. Kwa kuna vitu Mungu anatoa muda ili achuje watu, ajue watu sahihi aliowakusudia ni kina nani. Na ndio maana sio tu kwenye mambo ya kanisani, hata kwenye mambo ya maisha huko nje. Ili uzae mtoto kuna miezi 9. Kama sio mzazi utaichomoa. Lazima utapikepo, lazima utemepo mate. Yote Mungu ameweka hapa ili awakute wazazi. Kuna kunyonyesha, kuna kupeleka hospitalini, yote haya Mungu anachunguza yupi anafaa kuwa mzazi halisi. Wasio wazazi wanasema hey, hey, watoto jamani, hey, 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 hey. Hey, ndio najua kwamba huyu hafai kuwa mzazi. Mimi nikwambie kitu. Kilichofanya watu leo wakanunue mchele sokoni sio kwa sababu hawajaona mashamba. Ni muda ambao Mungu ameweka kuanzia siku unapanda mpaka unavuna. Wote wasio wakulima. Kuna wengine mmeshaenda kulima mpunga hapa.
Mkaandaa na mashamba, mkabeba na majembe, mkaenda kwa fujo kabisa. Ukafikiri ukipanda leo jioni umevuna. Ukashangaa umelima, anakuambia bado kutoa majani. Na majani kutoa Haya. Ukatoa kasa bado kukatua. Bado kupanda. Ukamwaga akasema bado kuna kupalilia. Ukasema kwani kazi moja? Waachie wakulima. Na Mungu alitaka ukimbie. Aliweka wakati ili wakulima wabaki kwenye ukulima, wafugaji wabaki kwenye ufugaji. Kila kitu Mungu ameweka changamoto na muda ili awakute wahusika, maana wahusika wataacha. Ama kuna kukatua atavumilia, ama kuna kulima atavumilia, kuna kupanda atavumilia, kuna kupalilia atavumilia. Hata angalia muda wala changamoto, atavumilia mpaka mwisho ili apate majibu anayotaka. Nasema na wewe kama Bwana amekukusudia, akupe neema ya kuwa na busara ili hayo unayokusubiria uyapate kwa wakati, kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini asingeweka muda Mungu, hakuna ambaye angenunua mchele. Ilikuwa asubuhi unapanda, jioni unavuna. Nani anunue wa mwingine? Kilo 3000, 2000. Napanda tu pale nje na kashamba kangu. Na napanda asubuhi, jioni navuna, naenda kukoboa. Sasa Mungu ili ukanunue kwa ambaye mwenye roho ya ukulima, lazima. Ndio maana pale chini anasema hivi, wale wapumbavu walipoishiwa mafuta wakawaambia, nyinyi muende kwa wanaouza. Maana yake nini? Wako watu ambao hao ndio wenye neema hiyo, wanaweza kuvumilia wakati wote ili wapate majibu wanayotaka, na hao ndio watakao kulipisha gharama ili upate unachokitaka. Leo tunanunua mpunga kwa sababu gani? Sio kwamba hatuna mikono ya kulima, hatuwezi kuvumilia muda wa kulima. Leo tunanunua mahindi, sio kwa sababu mashamba hatujayaona, hatuwezi kuvumilia muda wa mashamba. Leo ukienda shuleni unakaa kwenye viti vya wanafunzi, mwingine kwenye viti vya walimu, kwa sababu wewe mwanafunzi ulikuwa huna muda wa kuvumilia. Chochote Mungu alikiwekea wakati ili wote ambao sio wahusika washindwe, waje watu strong. Ndio maana leo unapomuona baba yenu yuko mbele yenu hapa, usifikiri tu pa anasema haleluya. Yako mambo aliyavumilia akiwa mshirika. Ili aweze kusimama mbele yako lazima kuna vitu apitie. Mungu amchuje kwenye mambo mengi mengi tu, mengi mengi. Anapoendelea kusimama ndipo Mungu anajua Yesu ana kitu huyu. Unajua watu wengi leo tunaamini neema ni kubebwa bebwa. Wanasema neema ni upendeleo. Kwa ukiwa na neema Mungu anakuchukua anakuweka begani. Unaenda wapi kwenye yatima anakutua. Sio kweli. Neema ni uwezo. Yaani Mungu akisema amempa mtu neema, maana ana uwezo kuliko wewe. Haimaanishi amependelewa kuliko wewe. Maana ukipendelea haina haja kushindana. Maana ukishapendelewa basi haina haja, maana nikishindana nikiwa na nguvu utashinda wewe. Neema ni uwezo zaidi ya mwingine. Kwa Mungu akikupa neema maana yake unabidi uwe na uwezo kuliko mwingine. Kwa usifikiri tu kwamba eti amepata kwa neema, kwa ameteleza tu. Mimi nishaambiwa na mtu mmoja akasema, wewe mchungaji Azaria, wewe bwana wewe umekuwa mchungaji kwa neema tu. Nikamwambia kweli kabisa. Akasema unafikiri wewe ungefika hapo? Yaani umeshangaa tuko madhabahuni. Nikamwambia akasema nimeshangaa niko madhabahuni ndio hapana. Nimefika kwa neema lakini sio kwa kushangaa. Akasema wewe unajiinua. Nikamwambia sijiinui. Kuna mahali nimepitia. Kuna mambo nimevumilia. Viko vigezo Mungu aliweka nikavipita. Ndio maana leo niko mbele yako, haitokei tu. Yesu akawaambia wanafunzi wake mengine hayatoki. Lazima kuna gharama utailipa. Lazima kuna hatua upitie. Wengi leo tunafikiri ni paa. Ndio maana leo watu wengi wamewakimbia watu wenye maono. Kwa sababu gani? Wanahisi wanachelewa. Na mwanangu mmoja kanisani kwangu alikuwa anaimbisha kanisani. Hata anaimbisha kanisani pale, nikamwambia ipo siku Mungu atatuinua, atatupa vyombo, atatupa drums, atatupa nini, alafu muda huo vyote havipo. Tupo tu wenyewe. Kwa anaimbisha lakini sauti inakuwa inakwama kwa sababu vyombo hamna. Akaona hapa anachelewa. Kafunga safari akaenda kwa kanisa moja kubwa pale mjini pale. Akafika pale akajipendekeza pendekeza, akajua labda atapata nafasi kule mbele ili akaimbishe huko. Akashangaa kila akipita huko anamkanyaga. Kila akipita huko anamkanyaga.
Akipita huko wanamkanyaga. Akaenda kanisa lingine kubwa wanamkanyaga. Kanisa lingine kubwa wakamkanyaga. Akaanza kuzunguka kwenye maombezi, wamuombee wamuondolee roho ya mkosi. Mbona yeye akitaka kupenya mahali wanamzuia? Alipozunguka kwenye maombezi akashangaa majibu hapati. Siku moja akaja tena kwangu, akasema samahani bwana, mimi naomba uniombee. Yaani nina mikosi kweli kweli. Kwa nini nina mikosi? Sasa nimeenda kanisa fulani, yaani wamenipenda lakini kuna watu wamenikanyakanyaga pale. Nimeenda kanisa lingine tena huko na huko wamenikanyaga wewe. Kwa naomba uniombee. Nikamwambia hiyo sio roho ya mikosi. Unataka ukavune usichokipanda. Haiwezekani wale watu nao waona pale walimvumilia yule mchungaji tangu akiwa chini. Hawawezi kukubali upite tu ghafla hivi. Hata mimi mwenyewe ningekukanyagia chini. Nikamwambia hata ningekuwa mimi nimekushtukia na kukanya, umekuja tu ghafla. Kuna mahali nimetokea na huyu. Nikamwambia wale watu kuna mahali wametokea na yule mchungaji. Na ndio maana hawezi kukubali kirahisi rahisi tu upenye huko mbele. Maana Yesu alisema hawa ndio waliovumilia dhiki yangu, kwa sababu hiyo nawapa ufalme. Huwezi mpa tu mtu from nowhere. Lazima kuna muda alikubali kuutoa kwa ajili yako. Kuna nguvu alikubali kuitoa kwa ajili yako. Kuna kazi aliifanya kwa ajili yako. Nikaambia wewe sio kwamba una mkosi, wewe una roho ya kutangatanga. Unataka tu puu haya hapa, puu haya hapa. Nikaambia hayo hayapo. Lazima utafute mahali ukalime, ukavumilie, na wewe siku nyingine ukamkanyagie mwingine. Na mbinguni unaenda hivyo hivyo wakati unamkanyagia mwingine. Akasema nitaenda mbinguni. Nikamwambia utaenda. Kwani dhambi ni nini? Maandiko yanasema shika ulicho nacho. Kwa hiyo ukipewa nafasi na kitu anashika. Akija mwingine asitwae. Si maandiko yameruhusu. Wengine wanasema ni dhambi, sio dhambi. Wewe mimi nikuvumilia. Ni kwa mfano hapa mchungaji Mpasa Miamba, kuna washirika wametoka naye kwenye mazingira yote, wamevumilia, wamekaa, vyombo vilikuwa havipo, kamera zilikuwa zimekuja kamera, imekuja TV, imekuja nini, imekuja nini. Alafu mtu anakuja anasema nakuja mbele huku kwa sababu nina karama. Nenda karama yako huko. Kwa sababu hakuna mavuno bila wakati. Kila jambo lina wakati wake. Ukitaka kulipata lazima ukauvumilie wakati wake. Nikamwambia shida yako hujakubali kulipa gharama, ambayo hiyo gharama inahitaji muda, uvumilie mpaka wakati wake. Akasema oh, nikamwambia eh. Sasa wako watu wengi leo kilichowasumbua wanatamani kukimbilia kwa waliofanikiwa. Wakifika watapata nafasi. Atakaye kupa nafasi ajitambui. Maandiko yanasema shika ulicho nacho asije mtu akatoa taji yako. Anayejitambua akukubali. Lazima na wewe ukaanze moja ulipe gharama. Kufika hapa sio lele mama. Kwa maana yangu ni nini? Wako watu ambao wameamua kumwabudu Mungu lakini hawajakubali kuvumilia wakati wa Mungu. Hivi unafikia hata Yesu anaanza huduma, alipokuwa anatembea barabarani, alikuwa anatembea peke yake tu. Watu wakamuona mpuuzi, hawakuamua kumsubiria kumfuata. Lakini baada ya wanafunzi kuwa wengi wanasema Petro, unajua Petro ana kimbelembele. Sio na kimbelembele, alianza na Yesu kabla wenyewe hamjamtaka. Ndio maana kwa watu wanasema Petro ni kama hana elimu. Alimvumilia Yesu kwenye wakati. Ni mkulima. Kwenye nyumba ya Mungu nataka nikwambie, Mungu anaweza kukuinua akakubariki, lakini lazima ukubali kushikamana na yale maono. Usiishiwe mafuta. Ukiishiwa mafuta unakuwa mmoja wa wanawali pumbavu. Yaani inabidi uje na mafuta yako yote. Kwa unajua nikwambie kitu, magari haya yakiishiwa mafuta yanazimika. Na kiroho ndivyo ilivyo. Hao wanawali wapumbavu walikuwa na mafuta lakini yalikuwa hawana ya akiba. Kwa wakaishia njiani. Na wewe nataka nikwambie, kama uijaza full tank roho yako na moyo wako, ukiishia njiani utashangaa unamuona baba yako kiroho kwenye TV. Nilikuwa na saligi pale alafu kile ndio kiti changu kile, nilikuwa nakaaga mitaa ile. Ananijua yule. Lakini sasa anakujua. Kwa nini? Haukuweza kuvumilia wakati. Lengo la Mungu kuchelewesha vitu fulani. Anataka kuchuja awaone ni watu gani sahihi, wenye busara. Ili umjue mwenye busara, taa yake haitazimika. Ndio maana maandiko yanasema ukizimia siku za mateso nguvu zako ni chache. Maana kuna wakati Mungu anautoa. Nataka nikwambie, mimi nimejifunza kitu. Mimi kipindi kile naanza huduma pale kanisani kwangu pale, Nilikuwa na mazingira fulani ya kawaida sana, ya chini sana. Nilikuwa sina chochote, sina tagari, sina chochote. Sasa nikutana na watu ambao waliposikia ninavyohubiri wakapenda wakakaa. Lakini walipoona na naendelea kutokufanikiwa bado wana mbona hafiki? Wakatafuta njia zao. Wale wanaitwa wapumbavu. Huwa wanarudi wakati mlango umefungwa. Maandiko yanasema hivi, walirudi wakati milango, wale waliovumilia wameshafunga milango, hawataki utani. Nasema hivi, na wewe kwenye kamera vumilia sana. Siku moja wakirudi wakati mlango umefungwa. Chochote ambacho Bwana amekupatia vumilia, waje kurudi wakati mlango. Si unaona? Walirudi wakati mlango uko wazi. Walikaa kidogo wakaona mbona miaka inaenda tu. Hata mtu aliniambia hivyo hivyo. Mbona miaka inaenda tu? Uitambia Mungu atatuinua. Mungu atakupa hiki. Mungu atafanya hiki. Mbona hamna? Sasa leo wanasikia saa hizi amenunua gari ya kwanza, amenunua na hivi, amenunua na kile, amenunua na kile, ana hiki, ana kile, ndio wanakuja wananyata sasa. Baba yangu wa kiroho nikawaambia msifikiri mimi zuzu. Najua nilikotokea na ninakoenda. Wako watu wengi leo kesho wafanya wewe maskini, hawawezi kuvumilia wakati ambao Mungu ameuruhusu kwa ajili ya kupata. Kila mapato duniani yamewekewa wakati wake na Mungu. Ukijifanya unataka tu puu, utakuwa mmoja wa wanawali nini? Ndio maana kuna wengine mna sifa ya makanisa makubwa makubwa mmesali, lakini mpaka leo hamna mbele. Kwa nini? Huo unaenda ukiona mbona watoboi. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye unaanza na watu lakini umalize na watu. Kwa sababu gani? Haujafika viwango vya kuwa na uvumilivu. Mungu kila jambo ameliwekea wakati. Ili usiwe mwanawali mpumbavu, lazima ukubali kukaa kwenye wakati ambao Mungu ameuweka. Kama Mungu anataka mazao yapatikane baada ya miezi 6, uvumilie miezi 6. Akitaka wewe piga mahesabu kwenye dunia hii, yako mazao ambayo yanakaa miaka 9 ili yazae. Kwa mfano, ukisoma Biblia maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo, Adam Bwana akampandia bustani yenye miti. Miti yote ya bustani ilikuwa mingi kweli kweli. Akamwambia mti mmoja tu ndio usile. Yote hii unaweza ukala. Lakini kwa sababu ile miti hajaisubiria mpaka inakuwa, mpaka inaota inazaa matunda, akaacha yote akala ule ule mmoja. Ndio maana Mungu biashara ya upumbavu akaamua kuacha. Sema hii biashara kuanzia leo nimeacha. Ya kuwapa watu vitu ambavyo vimekuwa. Maana wanaacha vya msingi, wanaacha. Hebu piga mahesabu, Adam alipewa miti ambayo ina matunda kabisa. Akaacha matunda, akaenda kula mti ambao ameambiwa usile. Kwa Bwana akasema kuanzia sasa utausubiri mti unachipuka mpaka unakomaa, mpaka unazaa matunda ndio unakula. Lakini ile tabia ya kusema tu pwa kama Adam, mnabadilika. Wewe waangalia watu wote ambao wana vitu ambavyo hawajavilipia gharama, hawana uchungu navyo. Hawana uchungu navyo. Lakini muangalie, mimi mwenyewe ni zamani, miaka ya nyuma, mimi baba yangu alikuwa Mungu amempa neema kununua magari zamani. Miaka 90 na ngapi baba yangu ana gari fulani hivi. Tukawa tunaingia tunaenda tunajifunza kuendesha. Mzee akitoka mnashangaa mmechokonoa chokonoa huyu na gari. Akawa tuonya, nyinyi acheni, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sasa tumekuwa kwa vile unakuta baba muda mwingine umechukua gari la baba kwenye mawe unakimbiza tu baba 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 baba. Akija na foka hivi wewe. Hivi nyinyi. Ya mzee naye ana mind, mzee ana mind. Mzee ana mind sana. Akasema ipo siku mtakuwa. Nikawa simuelewi. Na mimi siku moja nikanunua gari yangu bwana. Kwenye mawe inaendesha taratibu. Kila juu inatua taratibu linatua. Si nikawapa vichwa vibovu wale. Nikashangaa tu paka paka paka. Nikamwambia wewe usinitanie. Unajua kwa nini nasema usinitanie? Nimelipa gharama. Moyo unauma. Ndio maana Mungu ameweka wakati ili kile anachokupatia, yani ukishikilia vizuri, maana unajua uchungu wake.
Unajua muda uliotumia kukipata. Unajua nguvu uliotumia kukipata. Ndio maana Mungu ameweka wakati. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sio kwamba Mungu hatawapeleka mbali. Atawapeleka, lakini ndani ya wakati. Ili wale ambao wamekuja humu lakini ni wale wengine, mpaka kwanza Mungu awachuje, awakamue, wabaki wasio na mawaha, wao ambao ndio ndio, sawa sawa, sio wao wanaosema tu sawa, lakini kumbe ndani yao. Si kama unanielewa. Mimi sinaweza kukuambia Mungu atakuinua ghafla. Naweza kukuambia Mungu atakuinua, atafanya hivi, lakini nakuona kudanganya. Maana maandiko yanasema utaifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Unapoona kuna eneo huko huru, maana yake bado hujajua ukweli. Haijalishi unajifanya wewe mjuaji namna gani. Maandiko yamesema utaifahamu kweli. Ukimwona mtu hayuko huru, hajui kweli. Hata kama ameijua Biblia yote, bado hajui kweli. Mbona hayuko huru? Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu ukweli kabisa kwamba Mungu ana wakati. Ndio maana utasikia kuna wengine wamepona, wengine bado hawajapona. Utasikia mwingine ameinuliwa, amepewa hiki, mwingine bado hajapewa. Mwingine unashangaa, unasikia ameweza hiki, mwingine hajaweza. Vyote hivi Mungu ameweka wakati kutupima mioyo yetu, kutuangalia roho zetu. Kwa hiyo ili wewe uwe mkulima kweli kweli, uwe mtu ambaye Mungu anamtaka, uwe wale wanawali ambao hawataishiwa mafuta, watakuwa na mafuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari. Nasema na wewe Mungu akupe neema kwenye safari hii pamoja na baba yako wa kiroho, uwe na mafuta ya kuanza naye na kumaliza naye kwa jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa wanawali wapumbavu wanaoishia njiani. Nasema uwe wanawali ambao watafika mwisho wa safari kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiishiwa mafuta utaishia, utakuwa ni mtu ambaye unarudi wakati mlango. Na wengi mimi nawaambia usiangalie mazingira, ni Mungu alivyo. Ukitaka kujua Mungu anampeleka mtu mbali, msikilize mtu. Ukitaka kujua Mungu anampeleka mtu mbali, usiangalie alivyo navyo, msikilize. Anachokiongea kina tabia na kwenda. Sasa mkiangalia zile message ambazo Mungu ameweka kwa baba yenu, utajua tu Mungu anampeleka wapi. Ukiangalia ule ujumbe, yale maonyo, ile neema, yale maombezi, unajua anaenda wapi. Sasa kama unaufahamu, usiangalie tu kwamba mbona hiki hakijafika, mbona mpaka leo nimekaa tu ghetto, sina mbele wala nyuma. Usiangalie hayo, maana unakuja wakati ambao utarudi umechelewa. Hayo nayowaambia nimeona kwangu, mimi mwenyewe pia ni mchungaji, pia na mimi ni baba. Walikuja watu wakakaa wakasubiri, wakaja kurudi wameshachelewa. Wamekuta kuna wengine wamekaa pale hawana utani, yaani nafasi hawakupi, na wamezijua nafasi zao, wanakukanyaga mpaka unakimbia. Alafu na mimi baba yao nasema songa mbele, ili siku nyingine wewe na adabu. Siku moja tuenda kupiga kura. Tuenda kupiga kura. Picha kura kile. So unajua kuna foleni ili upige kura. Kwa hiyo wengine tukawahi mapema tukapanga foleni. Sasa kuna walisema kuna wazee na wachungaji wanaruhusiwa kupitiliza. Lakini nilikuwa mchungaji nikawahi. Sasa nimeweka kwenye foleni pale. Nikashangaa wanakuja hao wazee na vijana wengine na mchungaji. Anasema mtumishi, unajua bado nilikuwa ni kwenye ibada. Na wengine sasa nilikuwa mzee, nilikuwa nafanya vitu fulani, kwa naomba nafasi. Nikamwambia ndugu yangu haina shida, weka tu hapa. Haina shida, yani karibu, ila kwa kweli karibu hapa. Amekaribia hapa na wanyuma anambia samahani ndugu yangu. Kweli kabisa nimekuruhusu ila hapa nyuma yangu. Nikashangaa yule pastor ananiambia tu nyuma yangu. Nyuma yangu. Nyuma. Kuja kumwangalia baadaye, yuko nyuma mwisho kule. Sasa na ndivyo ilivyo. Anaweza akatamani pastor kukupa nafasi, lakini nafasi amekaa mtu. Atakwambia bwana kaongee naye, na nakubali nimelipa gharama, alafu niambie mimi nishuke tu ukae wewe. Njoo hapa. Na hapa napo kuna mtu atakwambia halo. Halo. Ndio utashangaa huko kule kule ulikotokea. Kwa maana haiwezekani mimi nikae kuanzia asubuhi Nikusubiri wewe uje kukaa mbele yangu. Hiyo haiwezekani kabisa. Na wala sio kiroho. Yaani hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sio kiroho kabisa. Kama unaenda kuruka nini kule? Kama umejaa nguvu za Mungu, kazitumie kule. Hapa ni wale ambao tumesubiri tu. Wale ambao tumekaa kwenye wakati. Wale ambao tumepitia kila hali. Kwenye mvua mara nyingi, kwenye tabu mara nyingi. Hey. Unafikiri ni kuyo swali hata kwenye Biblia unafikiri wale wanafunzi wa Yesu 12 wengine hata hujawahi kuwasikia, lakini ndio nguzo za kanisa. Unafikiri Yesu aliwapa kwa sababu tu walikuwa na neema kubwa? Ni kwa sababu walimvumilia. Walitokea watumishi baadaye ambao wanahubiri kuliko wale, na kwa sababu hawakuwa na Yesu hawakupata nafasi. Kwa ndivyo ilivyo. Usije ukasema mimi kwa sababu na karama nikifika pale nitapelekwa madhabahuni. Na karama yako uje ukae. Haya mambo ni wakati, hayaangalii karama wala huduma. Haya mambo mimi kanisani kwangu ukija hata unafurika unapaa mpaka kwenye makenchi. Haupitilizi madhabahuni. Lazima ukakae kwenye foleni. Maana viko vitu Mungu anafanya kwa wakati, sio kwa nini? Sio kwa uwezo wa nguvu ya mtu wala kwa karama ya mtu. Kwa wanafunzi 12 kuna ngeta majina yake huwajui, lakini ndio mitume 12 wa Yesu. Hata kama hujawajua majina yao, lakini tutawajua mbinguni, lakini ndio mitume. Kwa sababu Yesu aliwapa kwa sababu tu walimvumilia kwenye wakati. Kwa viko vitu Mungu anatoa sio kwa ukubwa wa huduma au karama, kwa uwezo wa mtu kuvumilia kile anachokifanya. Kwa na wewe kwenye maono haya nakupa ushauri. Usiwe mshirika au usiwe mtoto ambaye ni mmoja wa wanawali wapumbavu ambao wanataka wafike na wakute wamefanikiwa. Mungu anaweza akaleta kamuda ili wale wote ambao hawaeleweki akishawachuja ndo anawainua. Na ukishainuka wewe usinisahau tu mimi. Sema aliniambia uje ukae nyuma yangu. Kama masomo tutayasahau, hilo usilisahau. Kwamba nilifundishwa sio dhambi kumwambia mtu kaa nyuma yangu. Sio dhambi kabisa. Kwa hiyo nataka nikushauri kitu. Usiwalaumu unapoenda makanisa ya watu, wapiga vyombo hata wapigi vizuri kuliko wewe. Ukasema mbona wanipe nafasi? Hujavumilia pale. Usilaumu watu kwamba mbona pale kanisani hawaimbishi kama mimi, alafu sipewe nafasi. Vumilia kwanza. Usilaumu mbona pale kanisani mimi na kimbelembele kuliko wengine, wengine wazito wazito walivumilia kuliko wewe. Yako mambo Mungu hatoi kwa sababu ya karama ya mtu, anatoa kwa sababu ya uvumilivu wa mtu. Tusimame.